Na taarifa zaidi. Kenya imetajwa kuwa mojawapo ya mataifa ambayo yaliyo mstari wa mbele zaidi katika kupambana na tohara ya wasichana na wanawake. Ukeketaji ukiwa katika kiwango cha asilimia 21, lengo la serikali ni kuufikisha asilimia 0 kwenye muda wa miaka 15 ijayo. Na wakati ulimwengu unapoadhimisha siku ya kuumaliza ukeketaji, yani siku hii ya leo, mwanahabari mwenzangu Lofty Matambo alipata fursa ya kuhudhuria bunge la wazee wa Kimaasai walioumana meno kuhusu hoja ya aidha kuumaliza ukeketaji au la.
Mzee Kazimoto Nkamaisei amejionea mengi kwa miongo minne aliyoishi katika udongo wa Kimaasai hapa Narok. Leo twampata akiwa amekamilisha kampeni yake ya kuwakusanya wazee wa Kimaasai katika kituo cha kuokoa wasichana cha Tasaru, wengi wakiwa wanaunga mkono kuendelezwa kwa tohara kwa wasichana wa Kimaasai, huku yeye na wenzake wachache wakipinga vikali.
Waja,
Hapa wataumana meno kwenye mjadala moto wanafahamishwa.
Serikali hataki, Tasaru hataki, kanisa hataki, machifu hataki. Sasa unatairisha na njia gani? Kwa sababu hutaki msichana hajatahiri.
Lazima usiku tunaibaiba siku hizi, usiku hatuwezi fanya mchana na tuchinji kondoo.
Kwani Mungu alikuwa mjinga? Ni uchafu gani nyinyi Wamasai mnasema ati tutatoa kwa msichana? Mbona Warani walikuwa wanatembea na wasichana na hajatahiri? Alafu sasa ati siku ya kuoa ati lazima atahiriwe. Huyo mtoka katika hiyo giza.
Bleso Sailoji ni mmoja wa wale wanaosema msichana wa Kimaasai si msichana kamili hadi asalimiane na wembe wa tohara, msimamo unaomnyima tabasamu Kazimoto.
Ukikata tu msichana, mimba ndio hiyo.
Kazimoto ana mabinti wanne kati ya watoto wake saba. Hofu ya kuwapoteza mabinti zake hao ndo chanzo cha kampeni yake hii ngumu ajabu ya kubadilisha mawazo ya wanaume wa Kimaasai waliojawa na taasubi ya kiume tele.
Ile shida kubwa, msichana hawezi ongea mbele ya mama wengine. Hata ule hajakatwa akiongea naambia wewe nyamaza kwa sababu wewe ni msichana hujakatwa.
Lawama zimekuwa zikilimbikiziwa kina mama wa Kimaasai kwa karne na karne. Lakini katika siku hii ya kuadhimisha siku ya kuimaliza tohara duniani, yani Zero Tolerance on FGM, macho yote yako kwa mwanaume.
Mama ni brand ya kuchukuliwa na mwanaume. Na mwanaume akikataa kuoa msichana ambayo hajakatwa, basi tutakuwa tumeleta shida kwa familia ya Kimasai. Kwa hivyo lazima mzee akubaliane na kuacha tohara na kukubali ya kwamba tohara si muhimu, ndio naye hawa wasichana wasikuja wawe wamekataliwa kwa mila ya Kimasai.
Huu sasa umekuwa wimbo, vituo na shule za kuwahifadhi wasichana wanaokimbia tohara na ndoa za mapema likionekana kuwa suluhu la pekee. Ila hii ni sawia tu na kumsukuma ng'ombe mtoni akanywe maji. Hiari inahitajika.
Mamangu na babangu walikuwa wanapasha kunipasha tohara. Siku hiyo ilipowadia nilikuwa nimesikia wakisemesana.
Kwa sababu wanahitaji tu kusema sisi hatutoa wasichana wamekeketwa.
Takwimu za afya mwaka 2014 angalau zinaashiria afueni katika hali ya ukeketaji nchini. Mwaka 2008 hali ilikuwa katika asilimia 27. Mwaka 2014 idadi ikashuka hadi asilimia 21. Hawa wakiwa ni wanawake kati ya umri wa miaka 15 na 49. Hata hivyo, wasichana kati ya umri wa miaka 10 hadi 14 walijumuisha idadi ya asilimia 43 ya waliopashwa tohara, huku wengine wa umri wa kati ya miaka 5 hadi 9 wakiwa asilimia 27 ya wale waliofanyiwa unyama huo. Lengo la mwaka 2013 ni kuwa na asilimia 0 ya tohara kwa wanawake. Hata hivyo, la kushtua ni viwango vya juu katika maeneo yasiyofikirika nchini.
Idadi ya ukeketaji ni asilimia 98 kule mkoa wa Kaskazini Mashariki. Na utapata kwamba pale dini imetumiwa vibaya kueneza ukeketaji. Unaambiwa kwamba wewe sio msafi na Allah hawezi sikiza maombi yako kama haujakatwa. Eneo lingine ambalo ukeketaji uko juu ni kule Nyanza.
Kwa wanaume ambao haya yamewaingia masikioni, watazidi kuwarai wenzao.
Na mimi nataka kuwajibu ninyi.
Ya kwamba hiyo ndio sababu sisi Wamasai kwa masomo tuko nyuma.
Hatimaye
Hakuna mambo ingine, tukubali hii maneno.
Ndio wanaenda kuleta wasichana ya
Tukubali tu hiyo maneno.
Hii vijana yetu anasema ile msichana hajatahiri. Akilalisha ni tamu. Lakini ile amekatwa hakuna tamu.
Kwa sababu anasema msichana ule hajakatwa ako na joto sana, anaweza toka nje kutafuta wasee. Tumekuja kuelimisha pia wasee wapate mbinu ama nafasi ya kushika kukaa na bibi yake. Hapo tumemaliza kwa sababu tumeambia ule amekatwa si ameleta mtoto ya fulani.
Once we break the cycle in one generation, then they will not mutilate the next generation.
Ua inapochunwa uzuri wake hudidimia. Yeah. Naomba usimpashe tohara.
Bakora na marungu kando, wazee wa Kimaasai wameamua kutumia midomo yao kusemezana ili kufikia mwafaka. Wanaosema wanasema wagomba nao ndio wapata nao. Kauli mbiu ya mwaka huu ikiwa ni pamoja tusitishe ama tukomeshe ukeketaji. Huenda suluhu hapa likapatikana kwa njia hii. Lofty Matambo, KTN News, kutoka kaunti ya Narok.